E bwana, kuelekea kwenye Simba Day mzuka ni mkubwa kweli kweli. Hapa tupo na mzee wa mabomu ambaye tutazungumza mambo mawili matatu. Mzee wa mabomu, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Poa?
Niko poa kabisa.
Uko fresh lakini hujapoa na jezi mpya. Kwa nini baba?
Jezi mpya ipo. Sisema hapa nilikuwa nimevaa kwa sababu nilikuwa nimependa huko. Nilikuwa sina mpango wa kuja.
Ndio.
Lakini kani ndio nimevaa jezi hii. Lakini ningekuwa nime nini ningechukua jezi mpya ningevaa. Haina shaka hiyo.
Kuelekea kwenye Simba Day umejipangaje wewe kama mzee wa mabomu?
Ni burudani. Ila tu ilikuwa kidogo nataka yaani kama vile kuchafuliwa chafuliwa kidogo. Maana mzee kidogo alitia ushuzi. Yule mzee yule. Lakini haina shida.
Kama mnachanganywa hivyo na Simba.
Yule mzee ni yake kabisa yani.
Ndio, lakini kama Ally Kamwe inaonekana hata jana ukisikia kiongozi mkubwa kama Engineer Hersi anasema kwamba kwa nini mumnyanyase mwenyekiti kama wako njia moja hivi.
Si ndio mwenyekiti wao. Na sisi pia tunasemaga vile vile ndio mwenyekiti wao.
Yule Mangungu.
Ndio mwenyekiti wao yule. Sisi tunajua, lakini sisi tulifanya uvumilivu, kuvumilia kwamba bado siku chache utaitishwa uchaguzi, tutafanya uchaguzi, yule ataenda kwenye timu yake. Sasa hivi asituvuruge kwanza, atuache sisi. Sisi mwaka huu tunataka kombe lile. Maana miaka mitano yote tumelikosa lile kombe, mwaka huu tunataka kombe. Sasa sisi kama mtu unakuja kutuvuruga, hatutakuelewa. Msimu huu kwanza tarehe 12 sisi, mimi nakwambia ataumia mtu. Sababu sisi tunamtaka tumpige kweli na tunamkweli kwenda Jangwani sikuchimba dawa. Sasa leo ukiona unataka kutetea na nini na nini, tutaumizana kweli. Sio na tumpige kweli yule tarehe 12.
Na kikosi ulichokuwa nacho tampiga kweli mzee wa mabomu?
Mimi kikosi changu nadhani kama mtu kakiona Rwanda.
Ndio.
Umeona? Alafu umeliona ile Dumbia.
Dumbia hilo.
Haya. Jana nimepiga tena goli jana. Ile mashine Dumbia, ile mashine. Wewe acha tu. Huwezi kufanya nayo saru ile. Huwezi kufanya saru ile na ile Dumbia. Ile Dumbia mashine. Na ile Dumbia mimi nakwambia ni yule asipofunga magoli 30. Kila mwandishi wa habari atakuwa anachukua laki laki. Mimi nawaambia ni kweli.
Acha.
Kila mwandishi wa habari atakutana na mimi laki.
Kila atakutana na wewe.
Yule asipofunga magoli 30. Kila mwandishi wa habari atakutana na mimi laki. Wewe acha ile Dumbia mashine. Mimi naambia ni kweli.
Wakati wenzako wanamuita goti huko. Shalulile ni goti wa Afrika.
Sasa goti salozeeka, ni mtu akazeeka, ni mara goti kazeeka. Ndio maana goti yani kazeeka. Umeelewa? Yule kazeeka. Sasa sisi kuna mtu hajazeeka, Dumbia. Master plan wa magoli huyo. Yaani ukimletea kichwa kaweka. Ukimletea mguu kaweka. Ile mashine haona kule sasa kuna mwamba Lusaka anakuwa anamtilia tu bana hiyo.
Chukua hiyo.
Ya, ile ananing'inia nao kambani. Mimi nakwambia tutafurahi sana ile. Wewe acha bwana.
So umesikia Shalulile baada ya kutambulishwa, baada ya kugusiwa tu issue ya dabi ya Kariakoo, alichokijibu umekisikia? Amesema amesisimka.
Amesimka mwili. Kwamba dabi. Sasa yule dabi hiyo tarehe 12 yule pale yule. Yule hata mpira ule wa kupiga offside golini apigi. Yule shauri ile hiyo tarehe 12 hata yani offside kupiga golini kule. Yaani kwamba kapiga offside tu au kupiga shuti golini yule apigi. Mimi nakwambieni.
Kitu gani kinachokupa kiburi mzee wa mabomu?
Simba mzee Tule yupo.
Ndio.
Beki hiyo Tule.
Ndio.
Rusheni yupo. Wakina nani wote wamepona.
Ndio.
Wakina Nangu wote wamepona.
Ndio.
Mashine wewe bana, jamani, tutapana ubaya. Tarehe 12 huyu mzee tu ndo atakayotuvuruga sisi.
Huyu Mangungu huyu.
Anataka sisi kutuvuruga tusimpige kwa sababu unajua kitendo sisi cha kwenda Jangwani yeye kimemuuma. Mnamjua hiyo kabisa. Sisi kwenda Jangwani yeye kaumia. Sasa na sisi nia na mipango yetu sisi tarehe 12 kumpiga kwenda Jangwani kunya. Sasa yeye hicho ndo anaumia yeye, hataki sisi twende. Ndio maana analeta.
Kumbe na nyota taratibu yenu ni ule ule mkachimbe dawa.
Sasa tutaachaje pale? Hii ndio kanuni ya sasa hivi. Hii sasa hivi sisi Simba ndio kanuni yetu. Kwamba unampiga Yanga, tunachukua kombe, tunaingia Jangwani, tunamwaga mzigo, tunaondoka.
Na wakati na watu wanasema kwamba hizi ndio laana kwa sababu nyinyi mliambiwa laana zimeanza kuwatafuna viongozi wenu.
Sisi hatuna laana, hata hakuna mtu akutupa laana wewe. Sisi hakuna mtu akutupa laana.
Ndio.
Sisi hapa tunachokwambia sisi tarehe 12 Yanga kufa lazima. Alafu mimi nakwambia kabisa ili Dumbia asipopiga goli mbili. Dumbia asipopiga goli mbili, njoo chukua 50.
Dumbia
asipopiga goli hizi mbili mechi ya tarehe 12 njoo chukua 50,000.
Huyu Dumbia ambao anamuita Dumbia Osimhen wa mchongo.
Hiyo ndio mashine ya magoli Tanzania.
Yaani sisi unajua tumepata bahati nzuri sana kupata mchezaji mkubwa ambaye anatakiwa kwenda akacheze Manchester, akacheze Real Madrid, Dumbia. Wewe acha jamani wewe. Watu yule mchezaji yule acha, wewe acha wewe. Yule ni mchezaji anatakiwa akacheze Manchester, Arsenal, yule Dumbia unavyomuona. Ile mashine baba ile.
Kumbe kwa namna fulani wanasema mlikuwa mnaumia mlivyokuwa mnaambiwa huyu bwana hamna kitu, Osimhen wa mchongo.
Sasa si wauni, si watu wasijua mpira. Sisi tulimwangalia yule Dumbia. Sio kwa tunamwangalia tu ule ukimbiaji wake. Unajua kabisa mchezaji. Anajiposition, anajiweka kwenye nafasi. Ina maana tu ni kiasi cha wewe sasa wewe mpe. Yaani anachotakiwa kina Chama wampe tu.
Wasiwe na uchoyo.
Yaani wakimpa hiyo kazi ya kufunga mwacheni yeye. Ndio maana mimi nimekwambia tarehe 12 asipiga goli mbili ule. Mimi nitakupa 50,000.
Tukio kubwa ni Simba Day. Waambie basi wana Simba kwa sababu bado tiketi hazijaisha, ambao bado mpaka hivi sasa hawajanunua tiketi kuelekea kwenye Simba Day. Waambie chochote.
Mimi nawaambia wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba Sports, Simba Day ni siku ya furaha. Alafu kuna mashine moja hiyo inataka tutaitangaza siku hiyo.
Kama surprise.
Hiyo mashine ndio italeta, kwa sababu Simba sasa hivi tuna mpango. Kwa sababu hadi sasa hivi Simba kuna wachezaji wale hajatangazwa. Kuna wachezaji wawili hajatangazwa. Kuna Matheus Cunha na Bruno Fernandes hajatangazwa hao. Kwa hiyo Matheus Cunha na Bruno Fernandes wa Manchester United hajatangazwa.
Nani? Hizo za ndani hizo.
Sio za ndani, sio nimekwambia hapa za ndani vipi wakati nimekwambia hao hajatangazwa. Kwa hiyo sasa ukitaka kuona hao Bruno Fernandes na Matheus Cunha, chukua tiketi yako njoo Simba Day ufurahi.
Na tangazo limetoka kwamba sielekea kwenye siku ya Simba Day, vazi ni hili moja, nguo nyekundu. Yaani nafaa jezi nyekundu, amedai ashasema.
Ndio tutavaa, tunazo. Tunazo. Tunazo mpya, tunazo hizo zamani, tutavaa jezi nyekundu zipo. Na mimi nawashauri kabisa. Na mimi naambieni kabisa, vaeni jezi original. Ukija na jezi fake tutakupiga makofi. Kwa sababu unakuwa ni mhujumu uchumi. Kwani uvae jezi fake? Vaa jezi original. Tarehe 12, tarehe 8.
Tarehe 8.
Njoo na jezi nyekundu original. Ukivaa fake ni makofi. Tutaichana.
Mimi nakushukuru sana kama Magaya, tunataka tuondoke sasa hivi.
Asante, asante.